Wakenya, maisha yangu haiko sawa juu nilisema nilienda State House sikupewa pikipiki. Nimepigiwa simu nichague vitu tatu, niseme nilipewa pikipiki. Nimepigiwa na private number na mara mbili na mwanaume, niseme nilipewa pikipiki, niseme sikuenda State House ama wanikujie. Mimi nilijua nasema tu kweli yangu, natafuta haki yangu. Hakuna wenye naweza sema nilipewa pikipiki na sikupewa pikipiki. Hakuna wenye naweza sema sikuenda State House na niko na picha pia yenye nilikuwa nao State House. Na hakuna venye mnaweza nikujia juu nadhani hii Kenya kila mtu ako na freedom of speech na unasema Kenya nakuuma. Inaniuma kama wakina Karen Nyamu, mimi jina yangu iliandikwa na Karen Nyamu. Na kufika huko Karen Nyamu akatuambia tungoje kidogo. Tukatolewa nje na maaskari, tukaambiwa tukae nje. Kukaa nje, mimi nilifukuzwa after kupiga picha na pikipiki. Mimi naomba haki yangu wa Kenya, tafadhali nipate pikipiki. Na mkisikia nimeshikwa, tafadhali msimame na mimi. Mimi natetea mimi kimimi, naomba haki yangu. Na hakuna sasa venye mnaanza kunipigia simu niseme nilipewa pikipiki na private number. Mimi msiniue juu ya ukweli yangu. Ndio maana sasa nimesema acha nisinyamaze, wanaweza nifanyia kitu mbaya. Na mimi naomba tafadhali, rais, nisaidie nipate haki yangu, pikipiki yangu. Naomba tu nisifanyiwe kitu mbaya juu mimi sasa nasimama na ukweli yangu, sikupewa kitu. Tafadhali.